Siku tatu nyuma hapa tulikuwa tuna taharuki kidogo ya wenzetu wa upande wa Kenya, walizuia uingiaji wa watu na mizigo itokayo nchini kwao, kiasi ambacho ilizorotesha harakati za mpakani. Tulipokutana nao mara pili na kukaa nao kikao, tulikubaliana kwamba kimsingi mizigo na malori yanatakiwa yaende, isipokuwa hatua za udhibiti zizidi kuongezeka ili wale ambao hawahusiki na harakati za mizigo wasiende kama amri ya nchini kwao ilivyokuwa. Hivi ninavyozungumza, mpaka uko katika hali ya shwari kabisa, harakati za kawaida zinaendelea, na isipokuwa tu wananchi wamechukua tahadhari wao wenyewe kwa kuhofia haya maradhi. Sisi kama mpaka tumechukua tahadhari ya kuendelea kuhudumia katika kitengo chetu cha afya. Hand sanitizers zipo na watu wote ambao wanapita hapa mpakani lazima wapite waoshe mikono yao, na daktari wetu wa mpakani yupo ana screen kabla ya kuendelea na harakati zao.